Mbona unakuwa hivyo nani?
Niache nipumzike bwana, nimechoka.
Hamna bwana, njoo nani bwana, mbona unakuwa hivyo mwenzio? Hata unaniachaje sasa mimi mume wangu? Unaniachaje na hali kama hii nilokuwa naye jamani?
Ah, sitaki bwana.
Taka wewe mwenyewe unaelewa, nataka niongee vipi? Na kati kwani maana kujengewa nyumba ni nini? Si siri ya ndani kila mtu ajue, kwani kama mimi nataka nini? Au mpaka nitamke, wewe mwenyewe si mtu mzima unaelewa. Mimi Juma bwana, mume wangu hapana. Usinifanyie hivi mtoto wa mwenzio bwana. Hebu nipe mimi unajua mimi nina hali mbaya. Nipe bwana.
Nimechoka bwana, nimechoka. Nimetoka kazini, nimechoka, niache nipumzike.
Sasa umechoka nini mume wangu? Sasa haki yangu mimi iko wapi? Nionyeshe basi mimi niende wapi? Nionyeshe sasa mimi niende wapi?
Choka bwana. Ah, niache nipumzike.
Hapana. Siwezi mimi, siwezi mimi na hamu bwana, usinifanyie hivyo.
Niache, nimechoka, nimetoka kazini, nimechoka, niache nipumzike.
Sitaki, usinifanyie hivyo.
We Khadija, mwenzio sana nakwambia kachoka wewe. Eh? Jua kali lote ili mwanangu anataka kuniulia mtoto. Hivi kwa nini hizo nguvu zenu msingeziwekeza shamba jua lote? Mtu anakwambia kachoka, muache mwenzio. Wewe unakaza kumng'ang'aniza tu, kumng'ang'aniza. Mpe chakula mwenzio kwanza ashibe, mambo mengine yaendelee. Wewe unamng'ang'ania tu mwenzio anataka kutia vibao. Ungemchapa kibao na Juma una nini?
Mama, mama, mama.
Mama hiyo nini na wewe?
Sikutegemea.
Ukujategemea unamlazimisha mwanangu hivyo unataka kuniulia mtoto jua kali lote? Eh? Mwanaume anataka kupetiwa petiwa, sio kumlazimisha hivyo.
Dunia.
Unataka kumbaka.
Mama, kweli dunia imebadilika jamani, kichwa chini miguu juu jamani.
Nyeusi imekuwa kijani au?
Sogea kwanza, sogea. Mama, hivyo wako kunifanyia hivyo kwani mimi? Wakuja kunipiga chabo, unanichungulia? Jamani.
Na kupiga chabo ulikuwa unamuonea mwenzio unamlazimisha, ndo nimekuja kumchungulia. Sasa unataka kumnyongea mtoto. Wewe mtu anakulazimisha masaa yote, mwenzio hataki, wewe umo tu, hataki, wewe umo tu.
Lo!
Dada, mbona roho mbaya wewe?
Wewe kwanza wewe mama wa design gani jamani? Una ujasiri gani kuja dirishani kuchungulia ndani kwa mwanao na mkwe?
Mama, nipo na mkweo. Ah.
Kweli mama?
Kweli ndio.
Unafanana na sasa hivyo? La! Naona hapa hata unisikii vizuri. Mama, wakunifanyia hivyo kweli mimi wewe? Mama sogea. Hivi kweli?
Kwa hiyo sasa kwa hiyo unataka kurukalisha kuja kunipiga unatakaje?
Sio nirukadishani, hata tu nikupa ukweli wako.
Sasa
Nataka sisi wako tuongee. Unaonekana sisi tunakutukana au sisi tunakali mbovu.
mwanamke ataka uliza mapenzi unaongea na mwanangu wako mpaka mtaa pili kwanza tunasikia mikelele.
La! Umesikia wewe? Mbona majirani hawajajaa?
Hauna nataka niwaite ningewaambia njooni muangalie unavyomlazimisha mwenzio.
La!
Juma ulimtolea wapi huyu?
He, kweli mji umekubali. Mama, ulikuja bado kabisa bado. Kwani jamani, kumbe mjini kunabadilisha watu eh? Mama umebadilika kiasi kikubwa sana. Wakuja kumchungulia mwanao kwani na mkweo? Eh? Jamani mama, kwanza nimesahau mume wangu.
Cheki anakotatalika.
Ningejua hata ningeshusha ipanzia. Ningesogeza na yote asingetukuta. Lakini mimi nimefanya hivyo kwa sababu chumba chetu kiingie hewa, nani atubanebane? Kumbe mama una tabia hizo. Sikujua kama tabia kama hizo. Umeanza lini hizo tabia? Eh? Hivi huni aibu kweli mama?
Kwa hiyo hata kama unataka kununulia mwanangu niangalie tu.
Na tena nimesahau. Ningejua ningechemsha maji ya moto nikumwagie.
Haya maji ya moto kwanza kwa mwage kumchemshia mama yako, kwanza kwa mwage mama yako, alafu ndio uanze na mie mpumbavu mkubwa.
La! Sasa mamangu ana tabia kama hizo.
Usokosa haya wewe jua kali unataka kumlazimisha mwenzio.
Eh?
Mwanaume kutoka kazini inabidi umpetipeti. Wewe mwanaume anakwambia sitaki, umeng'ang'ania tu. Mwanamke muuaji mkubwa wewe, katili mkubwa wewe, muuaji. Wewe Juma, hebu nipe hela nikale chipsi.
Eh, mama.
Kwa hiyo
Mama, sikupi bwana, tabia yako ni mama mbaya bwana naye.
Wewe koma wewe.
mwambie kweli.
Ah, mama naye.
Kama anataka kukua mwanamke gani unamwambia mimi sitaki yumo tu. Unamwambia mimi sitaki yumo. Huyu sio mtu mzuri huyu Israeli huyo.
Sasa nataka la! Hey. Sasa mimi nataka nimuulize kitu.
Jua kali yote. Yeye mwenyewe anajipepea hapo.
Nataka nikuulize kitu. Na jipe pia kwa sababu ya maneno yako yananitia joto. Umeelewa? Sasa nataka nikuulize vile vigelegele. Nimekuja hapa kwa ajili ya kula ugali au kwa ajili ya kula na kuja kwenda chooni kunya?
Sawa, hayo mambo inatakiwa sio jua kali.
Eh?
Mwenzio anakuambia kachoka, muache.
Usitupangie ratiba zetu wa kuonana mimi na mume wangu.
Mwenzio anakuambia kachoka, muache mama, usifosi vitu vingine mtauana.
Eh?
Ndio mwisho wa siku mnapewa kesi za mauaji hivyo hivyo.
Unatupangia ratiba ya kuonana mimi na mume wangu? Lo, pole.
Pole wewe usiojielewa msungo wewe.
Unatupangia, huwezi kunipangia mimi ratiba.
Mwanaume anakuambia sitaki, wewe bado umo tu, ndio unataka kumbaka mwanangu, uniulie mwanangu.
La.
Liangalie kwanza lilivyo mwanamke lilivyokuwa lina roho mbaya.
Sasa
Mwenzio hajala katoka kazini bado tunataka kumbaka.
halo, chakula kipo na mahaba yapo. Kwanza huba.
Huba gani wewe?
Lo.
Mlisha shibe huyo.
Yaani mama mko anakuja kuchungulia. Mama mko gani wa design hiyo?
We koma we.
Mimi ndo kwanza nimewahi ndo kwanza kukuona wewe. Una taibu, unakuja kumchungulia mkweo kwa sababu gani? Unataka kugundua nini?
Na nitazidi kuchungulia, na nitazidi kuchungulia.
Unataka uone nini? Eh? Unachukula, una haya sasa subiri, rudia tena. Utaona cha moto na kumwagia maji ya uso. Ya moto na chemsha kwenye gesi.
Mama yako yule mtu mfupi kama mbilikimo.
Leo ndo mama mwanao ndo kanipenda hivyo hivyo. Kapenda huba. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo mama, ukae na kuelewa kabisa. Ukirudia leo ndo mwanzo na mwisho. Ukirudia maji ya moto atakuhusu.
Mwache mke wangu bwana.
Ndio muelewe mama yako anataka sisi wakwe tuongee, oh yule mkwe kantukana, yule mkwe si kalifanya nini? Kumbe wanatuanzaga wenyewe. Sasa yeye kalianzisha, mimi ndalimaliza. Mwache siku nyingine arudie tena kuna nini? Kunichungulia hapa.
Ah, mama mjini hao ndo mama zetu tena. Ah. Shaibu huyu mtaani kwa majirani kote.
Yaani kwanza kanifanyisha nimeongea mpaka na sweat mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Wewe niko nimetulia kwenye bedi 6 kwa 6 kwenye kifua cha mume wangu. Naongea naye vizuri, na mpetipeti vizuri. Aye, alipotokea sijui katokea wapi masikini wa Mungu huyu mama.
Ah.
Juma, huyu mama ataondoka. Siku sio nyingi. Ataondoka mamako.
Basi nitaifanyia kazi.
Nimechoka. Jamani.
Ah, ya aibu hii.
Aibu kubwa. Yaani aibu kubwa. Yaani anachotaka yeye sijui ni nini. Ningekuwa labda hujanioa mume wangu ningesema sina haki. Umenioa. Ndoa amesherehekea yeye mwenyewe na vigelegele kapiga.
Nimekuoa mke wangu, tumezaa mtoto mke wangu, shida nini sasa?
Hapana. Mamako amezidi. Yaani ongea na mamako. Tafuta muda ongea na mamako. Sitaki. Msinichokoze. Msinichokoze mkono na mkwe kizauzao. Mimi sio kizauzao. Mamangu kanizaa vizuri. Mimi sio kizauzao.
Mama mjini mke wangu, hao ndo mama zetu.
Habari ndio hiyo.
Wavumilie tuzoee haina jinsi yani.
Habari ndio hiyo.
Ba.
Jamani. Kanivimbisha bwana mishipa shingo ghafla huyu.
Tuko uchi kwenye mke wangu yani.
Ndio hapo sasa jifikirie mume wangu, jifikirie. Wewe ungekuwa mtupu na mimi mtupu.
Ndo nipo pale juu pale, nategia zangu zile ni.
Angepata faida gani? Ukiuliza kakuzaa, kakuona alipokuwa mtoto, sio sasa hivi mtu mzima. Abadilike bwana. Kama hapo mama kama sitaki mimi. Mimi sitaki. Sasa sikiza mume wangu. Asituchoshe, tusichoshane.
Ndio.
Wala nisikuchoshe mume wangu. Tutaendelea na zoezi letu baadaye. Ngoja nikakupe chakula, ule uoge maji ndio tutarudi ndani tutulie. Nasema hii panzia nitairudisha.
Nikema jagoga pandelea chakula mke wangu nakuja.
Hai mume wangu sijali.
Nakuja mke wangu.
Umeingilia kweli.
Nakuja mke wangu.
Na haya ngoja.
Da, huyu mwanamke kaacha nguo hapa. Mwingine bwana. Ah. Sio shamba. Sisi kaenda wapi? Sio tukaenda wapi mwanamke huyu?
No.
Yangu nini?
Kumbe umerudi.
Nimerudi ndio.
Basi sogea tukae wote.
Nisuge nini mama cha miguu hapa, nisuge nini sana?
Mungu, nimeenda kununua sabuni.
Ndio muda wote uko dukani?
Sogea basi tukae tuongee vizuri. Sawima hivi vipi? Mimi nishachoka. Dukani mwenyewe unajua kwa mangi kule mbali.
Ah, nasogea sasa. Mambo gani bwana mke? Vipi?
Safi. Umerudi sana sasa hivi?
Dakika kama 5 hivi.
Haya.
Cheki sasa miguu imechapa na afu umechanganya ni hii jinsi ya blue inachuja nakwambia ifana dukani.
Najua mume wangu.
Unaziharibu hivi.
Najua vizuri tu ila sasa jana usiku mwenyewe umekumbuka. Oh, nguo zangu jinsi yangu ile naipenda, si t-shirt unifulie. Ndio hivi sasa nataka kufua. Lakini kwanza nikakuwekea chai au?
Chai sitaki mimi, wewe fua nguo hizo. Yesu usichanganye hivi sawa?
Nimekuelewa sasa umesusa au mbona sikuelewi?
Ah, sijasusa.
Maana unaposema chai sitaki sijui na nini, unanichanganya bwana.
Umechoka kurudi nusu nini sasa? Ah, fua mke wangu.
Haya basi nisamee tufue. Tunanisaidia au unaenda kunywa chai kwanza?
Anza wewe kwanza.
Haya. Jamani mambo ya kufua hayo.
Zingaa hizo.
Mimi ni mwanamke najua jukumu langu mume wangu. Mbona unataka kunikomandi kiasi hicho? Hata kama mnasema wanawake tupo chini ya sijui ya nini ya unyayo sijui kitu gani. Lakini usinikomande.
Ah, sijasahau hela kweli, ngoja niangalie.
Wewe ninapokujua mume wangu Sawela.
Kwani mimi Mchaga mimi?
Hata siku moja. Haya search. Ukimaliza mimi nifue mwenzangu. Haya umepata?
Ah, basi fua.
Mimi nakujua wewe. Yaani wewe sawa.
Fua mke wangu bwana.
Sio Juma ninakujua wewe yani.
Ah, sababu ni basi mke wangu bwana.
Inatosha.
Natosha hiyo.
Usikuwe tuweke. Kwa hiyo fua basi mimi nifue.
Ah.
Au ngoja fua hii jinsi ngumu mimi nafua t-shirt mume wangu.
Ah, ngoja nikusaidia pensi.
Hiyo maana I say.
Nikusaidia pensi mke wangu. Ah, ndo mapenzi bwana.
Lakini mwenzangu mimi, mwenzangu mume wangu kufua hivi yani vidole vinaniuma, yani basi tu.
Huko kujiendekeza nyewe na mjini kujiendekeza huko ni.
Ndio hivyo. Ah. Bwana.
Kibandika kucha na vikopikopi hivyo mjira kina masepeto ni kujiendekeza ni.
Ah, sio hivyo bwana.
Ah.
Ah. Mwenzangu, mume wangu. Fua basi wewe tumalize haraka nikakutengea chai.
Ah. Haina shida mke wangu, acha tusaidiane bana.
Alafu mume wangu. Mchana ndo huo unaingia sasa sijui mwenzangu.
Hapa.
Kwa hiyo ndo hivyo mume wangu, yani nichukue zile na nini unge tule ugali hapo.
Ndio.
Ila leo kuna kitu nitakimisi, ila nitakwambia baadaye.
Haina shida mke wangu. Wote niambie hata sasa hivi niambie.
Ah, kaka. Hey, nikwambie sasa hivi vipi? Hata wala kuna kitu changu tu mwenyewe nataka nikwambie baadaye kuhusu haya maisha tunaoishi sasa hivi haya.
Niambie mke wangu usiogope. Mazuri sana eh.
Naona kama basi ipindue, mbona unafuata hivyo bila kuipindua? Si umeona mimi nilivyopindua jamani hivi. Ipindue bwana.
Apindua mke wangu.
Alafu taratibu sasa usinimwagie maji mume wangu.
Maji gani tena ya moto ya baridi?
Maji ya kufulia. Mume wangu naye komedi uachi.
Ah, inshallah mke wangu. Ah, mimi si mjomba Lingo.
Oi. Ai, sogeza basi hayo maji weke hapo karibu.
Ah, maji
Haya kusoze.
Wewe Hadija.
kusikilizia. Mama.
Mama.
Kushtuka hiyo vipi?
Ui, umekuja sanga?
Inakuhusu nini kutaka kujua nimekuja saa ngapi?
Sasa kwani ugomvi?
Ugomvi wewe unaona vizuri? Yaani kabisa umekaa mwanamke usiokuwa na haya usiofundika kwenu. Yaani kabisa umekaa unamfulisha naye taila umekaa usiokuwa na akili wewe kabisa unafua hapo. Mwanamke wako anafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani mzee akafue? Kazi yake kutafuta hela tu, wewe ndio mwanamke kufanya kila shughuli humu ndani.
Mama sinamsaidia.
Unasaidia na masaidiani, anafanya kazi gani humu ndani? Anafanya kazi gani?
Kazi nyingi mama.
Wewe ndio na mapenzi sana.
Sasa
Alafu wewe tabia kutaka kumpanda mwanangu kichwani, akutafutie kula, umfanyishe kazi, so houseboy. Umenielewa? So houseboy. Upo?
hapo mama unataka kutuingilia.
Alafu nikiongea usinijibu. Tambua unaongea na nani hapa?
Lakini mama, juzi tu.
Sio kwa na haya wewe.
Yaani juzi tu nimekupokea. Leo ndo umechangamka kiasi hicho. Kweli mjini tu chuo kikubwa.
Ai, umenipokea uliliweka kwenye lambo. Ulinipokea niliweka kwenye kitoto kelele.
Khadija Kopa kumbe kaimba kweli. Makubwa.
Unataka kunitafisha?
Sasa mama, kwa nini unakuja kutupangia maisha yetu mimi na mume wangu? Unajua mapatano yangu mimi na mume wangu ni kitu gani tukitoka hapa?
Kwa nini umfanyishe kazi mwanangu?
Kwa kazi gani sasa?
Kwa nini umfanyishe kazi mwanangu?
Kwa nini ni nguo zangu?
Kwa nini umfanyishe kazi?
Sasa kwa nini ni nguo zangu? Si nguo zake mwenyewe kusaidia ni mbona jambo la kawaida jamani.
Mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Naomba nipeleke nikatengeneze kucha mimi.
Kumbe watu mkitoka, kwani watu mkitoka kijijini mnakuwa bado mna Mungu wangu, nikisema sana nitaonekana mko nimekutukana.
Anika hiyo miguu nataka unipeleke nikatengeneze kucha. We Juma, nataka hela
Eh mama.
Haya, kucha za kazi gani jamani?
nikatengeneze kucha.
Khadija.
Yeah, ya leo mpya.
Mpe shilingi 20 mama zikachukua kabati.
Nani? 20,000 ya kazi gani?
Mpe mama.
Mwanangu anakwambia kanipe hela, mtoto sio kwa na haya, nipe
Mpe shilingi 20.
Ah, wewe.
hela mimi nikatengeneze kucha. Mnataka wa mjini mle mpendeze peke
Jamani, anataka tufanane?
Kachukua kwenye pochi yangu pale 20 mpe mama.
yenu.
Wewe.
Mamangu akachukua 20 mpe.
Sasa ndo huko.
Hebu tulia na wewe Juma, usinichanganye mimi wewe. Tulia tu kama ulivyo.
Mama umependeza leo.
Kwa hiyo hadi huyu hataki mimi unipe hela.
Jamani.
Akachukua 20 mpe mama bwana.
Hebu katoe hela unipe nikatengeneze kucha.
Na wewe usiwe mjinga, uzee kama watengeneza kucha za kazi gani?
Wewe. Huo uzee huo ulinikokea moto.
Au hiyo miwani aliweka hapa ya nani?
Ulinikokea moto.
Ya nini? Miwani ya nini?
Ulinikokea moto.
Miwani ya nini? Hebu miwani ya nini?
Alafu hiyo tabia yenu ya kukaa mwanamke wako
Kipepeo.
Pendeza mamangu bwana.
Juma, huyu mwanamke wako tabia ya dharau
Eh mama.
Ui.
kwanza sipendi. Nitamkata vibao mimi huyu.
Ui jamani.
Alafu atambue nikiongea sitaki nijibu.
Khadija naye mama mkwe wako ni mheshimu bwana.
Ui. Jamani, sawa.
Nikiongea usinijibu nakwambia.
Habari ndio hiyo. Yaani hakuna kutoka hapa eti hela. Yaani unaita masiala kweli Juma.
Wewe Khadija, usiingilie mahusiano yangu na mtoto wangu. Umesikia eh?
Wewe.
Maana sasa naona unataka kunipanda kichwani. Na wewe mpumbavu wewe taira mkubwa. Mimi nazidi kuongea na afu unaendelea kufua hizo nguo.
Wewe hapa. Tufue wote mguu mguu.
Hebu inuka ukanipe mimi hiyo hela.
Mama ndo kukupa bwana.
Nenda inuka sasa, unafanya nini hapo?
Khadija ngoja kampe mama hela.
We nini?
Achana hizo nguo.
Juma, Juma, Juma unaenda wapi?
Nakuja kumpa mama hela.
Juma, Juma.
Nakuja.
Anaenda kunipa hela. Wewe
Juma.
Ngoja kachukua ndani.
mwanamke vipi usiokuwa na shukrani?
Juma.
Mama nakuja nakuachia sasa hivi mama shilingi 20.
Haya.
Haya mamangu.
Kaniletee mimi hela nikatengeneze kucha.
Sawa, tutaonana usiku.
Na niongezee 5,000 nikabandike na kope.
Utanielewesha vizuri.
Haya mama.
Wewe kweli mpumbavu wewe. Kweli mwanamume wewe. Haya. Hivyo hivyo lakini tutajua, tutaonana. Wewe sasa hivi mpe Hiyo hela alafu tutajuana usiku ndani. Hujawahi kupigwa na mwanamke, mimi leo ndo mara ya kwanza nitakukunguta wewe.
Jaribu. Jaribu uone. Jaribu uone.
Juma, njoo malizie bwana suruali yako bwana, jinsi ngumu bwana. Lakini mama leo umependeza.
Na uzuri unachangia.
Au ushapata baba?
Wewe mjinga nina maana kukosa kuwa na baba yako huyo Juma angepatikana.
Tuambiane. Mama ba mjini.
Ah, baba mjini anatokea wapi? Nikimtaka nampata.
Basi tuachane haya. Vipi kuhusu chai mama?
Yaani unakaza kunisisitiza chai tu. Ningekopoa maana ungeniambia mama vipi kuhusu supu. Unashinda kununulia kidali mama mkwe wako kanipikia supu asubuhi. Chai na joto hili na kunywa chai.
Lakini mama mimi sijakwambia kwa ubaya.
Ah.
Nimekwambia tu.
Najua sio kwa ubaya utaninyesha nani jua lote ninalowaka hivi ukanipe chai.
Basi tusubiri nani chakula cha mchana. Mchana nitakuna nini? Nitaenda pale kununua nini?
Nikae na njaa tena niumwe tumbo, vidonda vya tumbo. Unanipenda kweli mwanamke?
Sasa ndo maana mama mimi nimepika chai. Juma ali yenyewe simuona sasa hivi ali tulionaye.
Nikaangia mayai na Pepsi na chapati.
Ah, basi sio mbaya lakini ndo subiri basi kwanza nimalize nguo za kufua hizi za mwanao.
Unafua unachopeka, na mwenye kufua unamuona mikono imekulegea kabisa, ukasema unafua unafua unachopeka hapo.
Ah, mama.
Mwanaume wangu kama mwanangu kapata matatizo jamani.
Mama.
Mikono imelegea nyambu nyambu nyambu. Unachofua kitu gani?
Mama usiseme hivyo, una nguo ulivyotakata kabisa na mimi sifui kweli. Unataka nifueje sana? Mimi ndo nimesoma mama, ufuaji wa mjini ni hivi. Tofauti na kijijini hii unatumia nguvu. Mimi sipendi kutumia nguvu. Yaani ufuaji wetu mjini ni hivi.
Umelegea wewe. Kuna mtoto wa kijijini anafua hivyo? Kaa cheki. Cheki.
Kwa mama hapa unanisimanga, si ndio?
Na kusimanga na kuelekeza ufuaji gani? Mwanamke anatakiwa ukaze mikono kwenye mapindo, unafanya hivi. Wewe unafua he. He. He, kama unafua nazi.
Ah, tatizo nini nikwambia kitu mama? Yaani mavazi ya watu wa mjini wanavaa siku moja kesho wanaacha. Tofauti na kijijini siku moja, yani wanang'ang'ania nguo siku tatu, ndio maana unaona kama inakomaa, lakini mjini aka tunavaa leo kesho tunatupa, kwa hiyo inakuwa haina jasho sana. Ndio maana nafua hivi. Wala usijali mamangu kuhusu hiyo hela, Juma kaenda kukupatia mwanao. Na kingine kipi unataka mama?
Akuhusu.
Jamani huyu mama kweli upendeki.
Akuhusu.
Unajua kwani mama mimi sijakuelewa. Kwani vipi yani unataka nini yani mama?
Kwa unatakaje?
Ah, mimi sina hata neno. Unajua nini? Ukipenda boga penda na ua lake. Mimi nimekubali yote unaonifanyia.
Kwani mimi nimekwambia unipende? Nimekwambia unipende?
Mimi nitakuendelea kukupenda.
Nimekwambia unipende? Nimekwambia unipende ah?
Wewe umenizalia mimi mume, unafikiri nitakosa kukupenda? Nakupenda hivyo hivyo, hata kilazima, kinguvu nguvu hivyo hivyo. Tafanyaje sasa? Na maji nimeshavulia nguo, sharti niyaoge. Acha tu niyaoge. Basi sawa mama. Mimi nimekuelewa. Subiri kwanza nimalize kuanika nguo, afu tuangalie kula yetu ya mchana inaendaje. Oi. Sawa mamangu. Kwa hata unijibu mama, eh? Kujibebisha kote mwanao kweli?
Au umefua nini nguo?
Ha mama.
Hii umefua nini nguo?
Ha.
Hii umefua nini? Kweli?
Nguo ime mama, nguo imetakata.
Nguo imefuliwa hivi kweli mwanangu anavaa nguo namna hii mimi kweli? Hivi kweli angalia hii kola hii. Kweli jamani? Eh? Kweli mwanangu kamvalishe nguo hizi jamani, angalia. Angalia. Afu nguo unafua eti nje ndani. Mwanamke mtoto wa mjini unafua. Nguo imeng'aa hii. Mnipishe mimi hapa. Fulie mwanangu. Tokea bwana we.
Ah, mama bwana, haiwezekani hiyo jukumu ni langu mimi.
Unanuka nunuki.
Ah, mama hilo acha kwa mimi naenda kuanika bwana mama.
Wewe nguo gani unafulia mtoto wangu mimi?
Bwana hilo jukumu langu mimi bwana la kumfulia mme wangu, wala sio jukumu lako bwana. Usinifanyie hivyo mama yangu kiukweli.
Wewe mtu unamfulia nguo inafuliwa nje ndani umeona wapi? Eh?
Usinifanyie hivyo mama. Kweli.
Kweli?
Mimi naenda kuanika hizi tayari zishana nini. Nataka nikajue tu masuala mengine ya kupika.
Haya. Angalia hiyo mipovu, nguo inaenda kuanikwa na mipovu. Nataka mwanangu ababuke wewe mimi.
Tayari mimi naenda kuanika bwana mama.
Nakutafuta kote kote sijakuona. Kumbe uko hapa.
Nimekuja kubadilisha mboga maanake una kazi ya kumpikia mwanangu midagaa tu kila siku.
Lakini mama, hili shamba sio letu sasa.
Nimekuja kuomba, kwani kuna ubaya gani kubadilisha mimi mazingira?
Mama unatuaibisha mama. Si kule upande ule kisamvu kipo kule.
Awe, nipishege huko nachokuzalisha kitu gani?
Hujakiona? Jamani.
We mwanamke mashamba yote alioja mjini unakaza kupika kumpikia midagaa kila siku, kutoka miarage kila siku simpike mwanangu kati mboga ndio kachazo ya kula kwao.
Mama, lakini mimi jukumu langu mimi sio lako wewe. Inakuwaje tena mambo kama hayo?
Na mimi pia nina jukumu kwa sababu mimi pia ndio mama wa Juma, au nijui hilo?
Makubwa. Baadaye msema oh, mkwe sio anatunyanyasa anatutesa. Mambo unaanza mwenyewe mama hayo.
Kwa hiyo unataka kufanyaje? Ah, maliza, maliza.
Sio kama nimalize, nakwambia tu kwa sababu haya mambo kama haya sio jukumu lako, jukumu langu mimi.
Hiyo haihusiani eh. Mwanamke usiokuwa na malengo, mimi mwenzako ndo naangalia napanga bajeti ya mjini na mstaki kumuumiza mwanangu. Wewe kila kazi unakata kumuumiza mwanangu.
Mama.
Ndio hivyo hivyo.
Hebu acha hizi habari kabisa. Hizi habari niache tu nizifanye mimi. Kwa unafanya kwa sababu gani? Kwa sababu gani unafanya? Wewe bado mgeni unajua.
Japo mimi mgeni sawa, lakini nani mama Juma? Na mimi nachukua nafasi yangu kama mama kwake. Wewe utabaki kwa mke, mimi nitabaki kwa mama. Ubaya uko wapi?
Mama unakuendea kwa siku kabisa kwa sababu jukumu la Juma ninalo mimi. Juma kashavuka, yaani age yako wewe kuja kunani kumlea. Sasa hivi kashaamua kuoa.
Kwa hiyo wewe dada, mbona sikuelewi? Kwa hiyo mimi kuja kuchuma mboga, kumwandalia mwanangu mboga ndo nachukua jukumu lako. Jukumu hiyo siku nasema nimechukua nimelala naye kitandani wewe Juma.
Yaani wewe kazi
Kwa hiyo mimi kuandaa mboga ndo nachukua jukumu lako. Wewe mwanamke vipi?
mama bwana. Haya mama, basi yaishi. Twende nyumbani ukanywe chai. Maana nimekutafuta kote sijakuona. Mbona nilivyokuona hapa twende ukanywe chai. Toka ulivyoamka asubuhi ndio hivyo ulivyo.
Yaani watoto wa mjini mkiamka nyinyi mnawaza chai tu, mnawaza chai tu. Usijua mwanaume wako anakula nini, ukampangilie.
Sasa mama, huku mjini kuna maekari tukalime labda asubuhi asubuhi.
Babu we, tangulia nakuja.
Huku chai na mkate ndio maisha yetu. Ama labda miogo kwanza twende tukang'oe, ndio hivyo visamvu bahati nasibu nao umekuja kuomba tu kwa watu. Unaniaibisha mama.
Juma kwa mwanamke kwa matatizo.
Unaniaibisha bwana. Tuondoke nyumbani ukanywe chai bwana.
We misamvu yote ilojaa hii unashindwa kuingia shambani ukaenda kung'oa hata miogo ukapika. Unakaza kusema eti mikate. Wanawake msokuwa na maendeleo.
Mume wangu labda alikuwa anakula hivi kipindi bado mdogo. Mbona sasa hivi anakataa vitu kama hivi?
Bwana we twendege basi usinipigie makelele mimi.
Haya twende basi tukanywe chai.
Kazi ya watu.
Tuondoke. Haya basi leta nikupokee.
Kwani una uzito wewe mpaka ngashindwa kubeba mwenyewe?
Lete bwana mama nikupokee jamani. Wewe mkoo wangu unajua mama. Oi mama bwana. Tuondoke zetu basi.
Ah we tanguliaga.
Twende. Mama bwana. Mama, ila kisamvu laini hicho. Afu aise. Laini sana. Ni kizuri yani, cha kijani yani hadi raha.
Watoto wa mjini mlivyokuwa hamna adabu ya kutokujali wakwe zenu. Nimetoka kijijini mpaka nimekuja hata kuletewa nyama na kazi ya kulishwa midagaa na kazi ya kunini, ndio nikaamua mwenyewe nikajichumia mimboga yangu nile, maanake sijali kwa lolote.
Ila mama hichi kisamvu laini yani. Kinaonekana kabisa kizuri yani nikija kukiponda hichi. Kitaamsha.
Mbona ningekuwa mnanijali mimi ningeenda kuchuma misamvu huko. Nimetoka kijijini hata siku moja kunisema unipikie nyama ulipokuwa una aibu. Watu wanajali wakwe zao lakini sio wewe unakaza kunilisha hivi. Nikaamua nikaisokomole mijani maanake ndio ninayoila.
Mama, wewe si nimekutuma kweli ukachume. Sio mwenyewe umeenda kuchuma.
Nimependa ungenunulia nyama ningeitafuta hiyo misamvu. Ungenunulia nyama ningeitafuta hiyo misamvu. Mnajali familia zenu, sisi wanawake wa ni mnatunyanyasa kiukweli.
Jamani nyinyi jamani kumbe wanasema ukaga na mkwe ni kazi, ndio hiyo kazi inaanza sasa.
Kazi yenu nimebeba mgongoni. Umenibeba mgongoni tena usinipande kichwani wewe mtoto.
Hey. Mama hapana.
Mama hapana, hiyo vipi?
Unaanza mama unaanza juzi tu hata mwezi bado. Itakuwaje humu ndani?
Hivyo wewe ungenilisha nyama kabisa kweli unaona na vidali. Mimi ningeenda kuisorokea misamvu namna hii mijani nikaubeza utumbo.
Lakini nikwambie kitu mama, lakini naye ina virutubisho vyake mwilini.
Kweli? Kwenu nyinyi wa mjini, sio sisi. Hivyo mie nimetoka kijijini nimehangaika na mimboga ya majani, leo pia nakuja mjini nahangaika na mimboga ya majani.
Wewe kwa hiyo mama bwana. Ha mama.
Lakini sasa uliniuliza au uliniambia kama mwanangu mimi nataka kitu fulani.
Nikuulize wewe hujui?
Ah jamani bwana imezidi.
Usomi alama za nyakati kwa mama yangu mkwe anatakiwa ale nini?
Labda ulikuwa tu
Mkwe nimekuja, sheria nijaliwe, nipate soda mimi, ninywe juisi mimi, vimaji vya baridi, vikuku, vinyama, lakini so wewe mama miarage, midagaa, miarage, midagaa.
Hapana.
Akasema aka kisa cha kupata vidonda vya tumbo nikienda kuitafuta misamvu hiyo nile. Hivyo ningepata nyama ningekula midude.
Labda umeamua tu mwenyewe pendekezo lako mama. Lakini sio hivyo. Mbona ulivyoanza ulivyokuja tu siku ya kwanza nikakununulia soda? Ulivyo tena siku ya pili tena nikaja nikakununulia juisi ya embe, ukumbuki?
Kumbe siku ya pili unanihesabia, unanipa kwa mahesabu.
Kumbe wafadhilaka wapundaka.
Unanipa kwa mahesabu. Mkwe anatakiwa ajaliwe, Vijola vangu nilivyokuja navyo ndo ninavivaa mpaka hivi. Hata kuniambia mama mkwe kijola hivi.
Sasa mama unaangalia mko mwenyewe yuko hapa kuvaa vijola kila muda. Mimi mwana kwa vijola hata sipatani navyo. Ila nitakuangalizia tu vipo viwili vitatu humo ndani kwa sababu tulikuwa na shughuli juzi kati, nitakupa hivyo vya shughuli.
Kwa sababu hamna nidhamu, alafu kwa una aibu mwanamke kabisa ukavaa suruali mbele ya mkwe wako. Yaani jamani, watoto wetu wanatafuta matatizo.
Tena mama maisha yangu anataka kunipangia tena na mume wangu, si ndio?
Minywele yau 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 yau.
Halo. Wewe umekuja kwa pesa ni utulie, lakini usitaki tena kuniambia wewe unafanya nini nafanya nini. Haya mapatano yangu na mume wangu mama.